Lakini Mungu alikuwa anayabariki yale mafuta, alikuwa ameyaweka ni kivuli cha Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa alikuwa akimiminiwa mtu, uwezo wa kimungu unaingia ndani yake. Sema amen. Kama leo tunapopokea Roho Mtakatifu, hata zamani walikuwa wakimiminiwa mafuta, manake roho ya Mungu ilikuwa inaingia ndani yao. Yale yalikuwa yanaonekana ni mafuta katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni kweli kabisa Roho Mtakatifu alikuwa anaingia ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa huyo alikuwa ni Haruni, alitakiwa apakwe mafuta ya ukuhani yeye pamoja na watoto wake. Kwa hiyo Musa akafanya hiyo kazi, akawapaka mafuta, wakaanza kufanya kazi ya ukuhani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo tunaona mafuta namna yanavyotumika. Leo anapakwa mtu yoyote, awe mshirikina, awe mchawi, awe kahaba, awe nani, wote wanapakwa mafuta. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka, ambaye unajua ukweli kuhusu mafuta, utaelewa kwamba haya mafuta yalikuwa ni katika Agano la Kale. Sema amina. Kwa sasa Roho Mtakatifu yupo, hatuna haja tena ya kutumia mafuta. Amen. Roho Mtakatifu amemwagwa, yupo kila mahali. Hatuna haja tena ya kutumia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Haruni akapakwa mafuta ya ukuhani. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 40. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 40. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza 39 hadi 40. Biblia inasema, anasema, na Sadoki kuhani akatoa ile pembe ya mafuta katika hema, akamtia Suleiman mafuta, nao wakapiga panda, na watu wote wakasema, Mfalme Suleiman na aishi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia zamani walikuwa wanapakwa watu maalum haya mafuta, wafalme, manabii na makuhani. Sema amina. Sasa huyo hapa alikuwa ni kuhani Sadoki. Huyu kuhani Sadoki ndiye aliyetumika kumpaka mafuta mfalme Suleimani, mafuta ya kifalme. Sema amina. Kwa hiyo Suleimani alipakwa mafuta, maana yake ni kwamba alipokea nguvu ya Mungu ya kuongoza taifa la Israeli. Haleluya kanisa. Na zamani walikuwa wanaandaa sherehe kwa ajili ya, yani walikuwa wanatenga kwamba hii ni siku ya kupakwa mafuta. Ilikuwa inaandaliwa, ni sherehe kubwa. Watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakunywa, watu walikuwa wanafanya mambo mazuri kabisa. Ilikuwa inakuwa ni sherehe kabisa kwa ajili ya watu kuwapaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Suleimani alipopakwa mafuta, watu wakasema mfalme Suleimani na aishi. Sasa leo tuangalie namna ulimwengu ulivyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ulimwengu unavyoenenda kwa mawazo yao na akili zao. Wakaamua tu wabuni watengeneze vitu kama hivyo, afu wanawarudisha watu katika Agano la Kale. Mwambie jirani yako, sasa tupo Agano Jipya. Mwambie hatupo tena Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipojua haya hatutajua namna ya kujitetea, kwa sababu manabii kadri siku zinavyoenda ndivyo wanavyoongezeka, na kila mmoja anayeinuka anainuka na mafuta. Sema amina. Kila anayeinuka na mafuta, kila anayeinuka na ufunuo wa mafuta. Kwa utakuta kwamba hii dunia 90% yote itaanza kuabudu mafuta. Sema amina. Watakaomtegemea, kwa sababu watu tunaenda tunakufa. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi ambao tunaujua ukweli, tutaenda tutaenda tutakufa mwisho wa siku.
Na kadri tunavyokufa ndivyo na kweli inapungua. Sema amina. Uasi wa kutumia mafuta ndio unaoenea kwa kasi na watu wengi wanauamini huo. Kwa itafika hatua wale ambao tunauamini ukweli tutaenda tutapotea. Jina la Bwana barikiwe. Na tukishapotea ndipo utakuta sasa kila mtu anainuka na ufunuo wake. Wako wengine wanainuka na ufunuo wa nyoka, wengine ufunuo wa fimbo, wengine ufunuo wa mateke. Sema amina. Hayo yote leo yanaendelea. Mwingine anasema akikupiga teke, yani kama unaumwa tumbo, anakupiga teke la tumbo alafu unapona. Unaumwa kichwa, anakukanyaga kichwani, yetu ndio unapona. Na yeye anajiita ni nabii na amepokea ufunuo kutoka kwa Mungu. Anayekanyagwa ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu alisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Unapoanza kukanyaga watu, maana yake hao watu wamekuwa nyoka. Bwana asifiwe sana. Na watu wanaenda kule wanakanyagwa kichwani. Ni manabii. Kwa hata haya mafuta bado yanaendelea kuzaa watumishi wanaotumia hayo mafuta. Sema amina. Lakini hayo mafuta zamani yalikuwa yanaheshimiwa kama tunavyomheshimu Roho Mtakatifu. Sema amina. Yalikuwa yanaheshimiwa sana. Sasa leo kahaba liko pale, lichawi na lenyewe liko pale linakanyaga. Hivi kweli tutafika? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo walikuwa wanapakwa watu maalum, wafalme. Hapa Suleiman kwa mara ya kwanza anapakwa mafuta ili akakae kwenye kiti cha Daudi babake. Alitiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa kwanza 19, Wafalme wa kwanza sura ya 19, Wafalme wa kwanza sura ya 19, tusome kuanzia mstari wa 16. 19 16. Wafalme wa kwanza 19 16. Tuanzie 15 tueleze. Anasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Tumepaona hapo eh? Narudia tena, nasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Jina la Bwana ibariki sana. Huyu alikuwa ni Elia anapewa haya maelekezo na Mungu. Shamu kulikuwa kuna mfalme. Na Israeli, maandiko yanasema Mungu akamwambia Elia kwamba nenda mpaka kule Shamu. Ukifika mtie mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na hapa mwishoni anazungumzia ukifika Israeli mtie mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunajua Elisha na Elia walikuwa ni pamoja, yani ni kama Elia alikuwa ndio baba wa kiroho Elisha. Sema amina. Tunaona hata wakati Elia anataka kuondoka, Elisha alikuwa anamfuatilia nyuma nyuma. Bwana asifiwe sana. Kile Elia akimwambia tulia hapa, niende kwenye mlima ule na kuja, Elisha kawa hataki, anamwambia na mimi nitakufuata huko huko unakwenda. Kwa sababu Elisha aliomba upako wa Elia uwe juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa kwa mara kwanza Elisha anatiwa mafuta ya unabii. Sasa leo hatuenendi kwa mafuta tena, tunampokea nani? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wengi leo wanaamini mafuta kwa sababu watumishi wamesema ni ufunuo wa Mungu. Hapana, huo ulikuwa ni ufunuo wa zamani. Haleluya. Kwa watu unapomwelimisha mtu, mwelimishe kwa maandiko hayo. Muulize, wewe ni kuhani? Wewe ni mfalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Au wewe ni nabii? Na wengi wanaoenda kule, wengi ni watu ambao wanahitaji kuokoka. Ni watu ambao hawamjui Mungu. Maandiko yanasema wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa kichwani, zero. Wanaenda mpaka wenye madigrii kule. Haleluya. Mpaka viongozi wakubwa wa serikali wanaenda kule. Wanapakwa mafuta. Na haya mafuta walikuwa wanamiminiwa kichwani. Sema amina. Walikuwa wanamiminiwa kichwani. Sasa leo yanakanyagwa. Kwa hiyo ni ushetani ambao unaendelea. Haleluya kanisa. Sisi hizi nyayo zetu Mungu alisema tukanyage shetani, nyoka na nge. Sio tukanyage kitu kingine. Sasa tafsiri ni kwamba watu wanamkanyaga Roho Mtakatifu, si ndio manake? Mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Sema amina. Roho Mtakatifu unaweza kumkanyaga. Ndio maana tunasema mafuta ni uongo na watu wengine hawaamini. Sema amina. Watu wengine hawaamini. Sasa maandiko yanasema tunakanyaga nyoka na nge. Kitu kingine tunachokanyaga. Kwa nini? Kwa nini tukanyage mafuta? Kwa nini tumkanyage Roho Mtakatifu? Ndio uamini kwamba yale mafuta sio ya Mungu. Sema amina. Hata kama ni ya kimungu hatuwe. Kwa nini tukanyage? Yaani huwezi kukanyaga kitu cha kimungu. Sema amina. Vitu tunavyovikanyaga ni vya shetani. Sema amina. Unakuta mtu unaombea afunguki. Yaani ukishaenda kule, ukishajiconnect kwenye maagano ya mafuta, yaani umeingizwa kwenye ufalme mwingine. Sema amina. Umeshajichapa alama, umeshawekwa alama kwamba wewe ni wa kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mbaya zaidi, kama uliwahi kusikia na uliwahi kuhubiriwa habari hizo kwamba ile ni uongo, alafu ukaforce ukaenda kule, Mungu anakaa pembeni. Sema amina. Ndio maana watu wengine wanatembea na vifungo vya kudumu kwa sababu wao wenyewe kwa makusudi yao binafsi, yani wamekusudia kabisa, sio kwamba hawajui kwamba hicho kitu ni uongo, wanajua, ila wamekusudia kwa makusudi kabisa. Na hiyo inaitwa ni dhambi ya kumkufuru nani? Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukimkufuru Mungu madhara yake ni mabaya. Sema amina. Kuna madhara makubwa, yani kama unajua umeonywa, Bwana usiende huko. Nasema hawa watumishi wana wivu tu, wana wivu. Sisi hatuna wivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala tuonee wivu hao wanaowapaka watu mafuta, tuonee wivu. Ila kama unakaza moyo wako hutaki kutuamini, wewe endelea kwenda. Lakini kitakacho kutokea ni kitu kibaya. Wewe unaona ni kitu kidogo tu unapaka, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mapinduzi makubwa yanatokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu vizito vinatendeka, kuna maagano mazito naingizwa. Ndio maana ukienda kule kutoka ni kazi. Yaani ukienda tu mara moja ukapaka yale mafuta, kukata safari ya kule ni kazi. Yaani hata mwambie mtu namna gani hakuelewi. Tunaelewana? Tunaelewana watumishi? Waangalie wanaoenda kule, jaribu tu kumzungumzia mtumishi wao wanavyokasirika. Mwite tu mkalishe, mwelekezo kweli anavyokufokea. Haleluya. Yaani wale pale tayari wameshajiconnect, tayari ule ufalme umeshaingia ndani yao. Ile madhabahu imeshakaa kabisa ndani ya mioyo yao. Kwa yaani hawabanduki, inahitajika neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaendaga mpaka watu wa makanisa ya kiroho, na wanaenda kwa kificho, kwa siri.
Kama unajua ni halali, kwa nini uende kwa kificho? Bwana asifiwe sana. Kwa nini uende kwa kificho kama ni kitu cha halali? Kwa nini usiage nyumbani kwako? Naenda kwenye mafuta. Kwa nini unaenda kimya kimya? Dhamiri na kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine dhamiri na mhukumu kabisa, bwana hicho kitu sio, lakini kwa sababu amezingirwa na mashida na matabu na mateso na magonjwa, anaamua kwenda. Unaamua bora upate nafuu ya siku chache kuliko kupoteza, kuliko kung'ang'ania uzima milele. Ndio maana wengine wakakanyaga na kukanyagana huko huko. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anakusanya watu, hatujawahi kuona watu wamekanyagwa. Awe mtoto awe nani, yaani walikuwa wanakusanyika wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake. Sema amina. Na wanawake ndio wanakuaga wengi kwenye makutano. Kwa maana yake wanawake usikute walikuwa wanakusanyika 10,000. Sema amina. Watoto bado hawajahesabika. Kwa Yesu alikuwa anakusanya watu, lakini hatukuwahi kuona mtu amekufa. Kwa sababu Yesu ni uzima. Sema amina. Mahali anapokuwepo Yesu uzima unatawala, hakuna mauti. Jina la Bwana barikiwe. Sasa kwa nini watu wanakufa kwa ajili ya kukanyaga mafuta? Na bado watu wanaendelea kwenda, wanaendelea kwenda, wanaendelea kwenda. Kwa hiyo sisi ndio wa kuwaelimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha haya ili ukawaelimishe. Hata kama watakukoromea wewe, waambie ukweli, umeshanawa. Sema amina. Waambie jamani, iko hivi na hivi na hivi. Wamekubishia, achana nao, umeshanawa. Siku ile Mungu hatakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maneno na ule ushauri utakaomshauri, ule ule utamhukumu siku ya mwisho. Haleluya. Jina la Bwana bariki sana. Kwa hiyo saizi kuna mafunuo mengi na bado kuna mengine yatakuja. Kila mtu anainuka na mafunuo yake. Mwingine anatumia fimbo ya Musa, sio nabii gani? Anasema na fimbo ya Musa. Haleluya. Na mwingine nimeona ana ufunuo wa nyoka. Bahati nzuri yule nyoka alimbadilikia, akamng'ata yule mtumishi akafa hapo hapo. Alidondoka pale pale madhabahuni. Jina la Bwana bariki sana. Kana sema ukimwangalia tu huyu nyoka unapona. Yeye akawa anamshikashika mkia, anamchezesha chezesha, mara anamweka mshingoni. Mwisho wa siku yule nyoka akamng'ata shingoni hapa pale pale akafa. Mafunuo hayo. Bwana asifiwe sana. Na wanatumia maandiko kwamba Musa alimuinua nyoka wa shaba. Sasa wewe hujachukua nyoka wa shaba. Bwana asifiwe sana. Nyoka wa shaba aling'ata watu. Eh? Aliwahi kung'ata watu? Na huyo nyoka wa shaba alikuwa ni kivuli cha Kristo. Sema amina. Yule alikuwa ni Kristo. Na yule nyoka alitengenezwa kwa makusudi maalum, kwa sababu kulikuwa na nyoka walikuwa wanang'atang'ata watu. Mungu akamwambia, inua nyoka wa shaba, kila atakayemwangalia huyo nyoka atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Agano Jipya, kupakwa mafuta kuna maana ya kumiminiwa Roho wa Mungu ili kumwezesha mtu kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwenye Agano la Kale kwamba watu walikuwa wanapakwa mafuta kwa ajili ya utumishi na wengine kwa ajili ya vyeo kutawala, na wengine mafuta kwa ajili ya kuwa manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wanapakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Lakini pia katika Agano Jipya, maana ya kupakwa mafuta maana yake ni kumiminiwa Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu ili kumwezesha mtu kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sisi ambao tupo katika Agano Jipya Ndio maana hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kisawasawa pasipo Roho Mtakatifu. Na mara nyingi hao ambao wameibuka na mafunuo ni watu ambao hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana wanashindwa kuifanya kazi ya Mungu kiustadi kama inavyotakiwa. Wana mafuta lakini hawana Roho Mtakatifu. Wana mafuta ya kimwili, wana mafuta ya kishetani. Sema amina. Kwa hiyo ndio maana kazi ya Mungu watu wanaitilia mashaka kwamba hivi ni kazi ya Mungu ama ni kazi ya nani? Tunakuwa na mashaka nao. Bwana asifiwe sana. Hatuamini kinachoendelea, hatuelewi kinachoendelea kwa sababu sisi tuna Roho Mtakatifu. Sema amina. Na sisi tungekuwa hatuna Roho tungeamini wale kweli wanatumia vitu vya ukweli, ni kweli wamepokea ufunuo na Mungu. Unafikiri wanaenda kule si wameamini, eh? Wameamini kwamba huyu kweli ni Mungu. Lakini sisi ambao tuna Roho tunaona sio Mungu, ni mafunuo ya akili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ili ufanye kazi ya Mungu vizuri lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ili uwe nabii mzuri lazima upakwe mafuta na Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa. Na Roho Mtakatifu tunamiminiwa kwa kuwekewa mikono ya watumishi ama kwa kuomba. Sema amina. Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Alisema mkiomba, anayeomba je hatopewa Roho Mtakatifu akiomba kwa bidii? Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa tunaomba. Sema amina. Hatumpokei tena kwa kupakwa mafuta ya zeituni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunampokea Roho ili atusaidie kufanya kazi ya Mungu kama inavyotakiwa. Ndivyo mafuta yalivyotumika zamani. Ili kuhani uwe kuhani kweli lazima utiwe mafuta. Sema amina. Ili uwe mfalme lazima utiwe mafuta. Leo kuna wafalme wanatiwa mafuta. Kuna wafalme wanampokea Roho. Eh? Hamna. Manake yamefanyika tu mapinduzi katika ufalme wa Mungu, lakini kwenye mambo ya utawala wa nchi, serikali hiyo hawajaiendeleza. Manake na wao inatakiwa mfalme akitaka kutawala aje ajazwe Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo wananchi wanalia, kila rais anayekwenda pale wanalia. Lakini zamani mfalme alikuwa anakubalika na watu wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mfalme alikuwa akitawala, labda tu yule mfalme ambaye hajaitwa na Mungu kisawasawa. Lakini wafalme wale ambao walikuwa wameitwa na Mungu, wametiwa mafuta, yani walikuwa wanakubalika mbele za watu. Kulikuwa hakuna kilio. Sema amina. Na wafalme wa zamani walikuwa connection na manabii. Sema amina. Walikuwa marafiki, walikuwa karibu. Ndio maana walikuwa wanaendaga kwa manabii, Bwana vita, tunaingia kwenye vita, hebu kamuombe Mungu wako. Manabii wanaenda wanaomba, wanafunuliwa kwamba mnaenda kupigwa ama hamwendi kupigwa. Sema amina. Kwa manabii na wafalme, kwa kuwa wote walikuwa wanapakwa mafuta, maana yake walikuwa na roho moja. Sema amina. Roho iliyokuwemo ndani ya mfalme na iliyokuwemo ndani ya nabii, vyote vilikuwa ni kitu kimoja. Sasa hapo nchi italia kweli? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utawala wa kisasa, utawala wa leo, asilimia kubwa hautegemewi na Mungu. Sema amina. Mungu hahusishwi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 61 mstari wa kwanza na Luka 4:18. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61:1 na Luka 14 mstari, Luka 4 mstari wa 18. 61:1 nasema, Roho wa Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Yesu aliwahi kupakwa mafuta ya zeituni? Eh? Hapa ni Isaya alikuwa anatabiri habari za Yesu. Sema amina. Alikuwa anatabiri habari za agano. Sema Bwana asifiwe.
Yesu anasema Mungu, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Ametiwa mafuta na nani? Na Mungu. Sema amina. Na Baba yake, kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia mateka uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo saizi Mungu mwenyewe ndo anatupaka mafuta. Hatupakwi tena mafuta na zeituni. Sema amina. Mungu mwenyewe ndiye anayetupaka mafuta, anatujaza Roho Mtakatifu. Baada ya hapo mafuta yanaanza kutembea ndani yetu. Sema amina. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Yesu alipakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Ndio maana aliitwa Masihi. Maana ya Masihi manake ni mpako mafuta. Sema amina. Watu walimuita Masihi kwa sababu waliona mafuta ya Roho Mtakatifu yakitembea naye. Sema amina. Kwa hata sisi ambao tumempokea Roho Mtakatifu tunaitwa Masihi vile vile. Ndio maana anasema usiwaguse Masihi wangu. Sema amina. Kwa sisi ambao tuna Roho wa Mungu ni wapakwa mafuta. Haleluya. Jina la Bwana bariki sana. Kwa na wewe ni Masihi. Luka 4:14 na yenyewe inaeleza hayo hayo. Sema amina. Tusome na Matendo ya Mitume 10:38. Matendo 10:38. Matendo 10:38. Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sema amina. Kwa hiyo mafuta ambayo Yesu aliyapokea kwa njia ya Roho Mtakatifu ndiyo yaliyompa msukumo na nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu. Sema amina. Ndio maana kazi ya Mungu usipokuwa na Roho Mtakatifu utaiona ni ngumu. Sema amina. Utaiona hautaweza. Utaiona yani imejaa shida. Lakini kumbe sio wewe unayetumika, sio wewe unayejituma, ila kuna mafuta yaliyoko ndani yako ndiyo yanayokusukuma. Sema amina. Ndiyo yanayokuwezesha, ndiyo yanayokupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alitiwa nini? Mafuta na Mungu mwenyewe. Anasema watu wote waliompokea Roho Mtakatifu ni wapakwa mafuta. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21. Muda wangu umeenda, tumejaa Roho Mtakatifu, tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu kisawasawa. Amina. Tuachane na hao wanaopotosha, wala usipende kuwasikiliza habari za mafuta na maji. Na wanaoenda huko kama ni ndugu zako waambie. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sipendagi kabisa wanaoyasifia yale mafuta, wananikwaza kweli kweli. Mafuta yale sio mazuri. Sema amina. Sio mazuri wala hayafanani kabisa na haya yaliyokuwa yanatumika katika Agano la Kale, hayafanani, yako mbali. Haya yana nguvu za giza ndani yake. Sema amina. Ndio maana watu wanakufa, na mtu akienda pale hatamani kuacha kwenda, anatamani aende kila siku, hata gombezwe, hata pigwe mangumi na mume wake kwamba kwa nini unachelewa, kesho tena naenda. Sema amina. Habanduki kwa sababu kule ni kama simaku. Sema amina. Kuna kisimaku cha kichawi cha kipepo kimekaa pale. Kwa hiyo ukishajiconnect pale imekula kwako. Sema amina. Si wengi hapa tunaombeaga wamezuru, yani haya mafuta yamewazuru. Kupitia mafuta madude yameingia ndani yao. Haleluya. Kwa hiyo watumishi tuwe makini, kawaelimishe na ndugu zako huko mtaani. Sema amen. Wape haya maandiko, waambie kule mnapotea. Mafuta hayakumaanisha hivyo. Sema amina. Wala nguvu za Mungu hazikanyagwi kwenye nyayo. Sema amen. Tunaona Yesu anasema Roho Bwana yuko juu yangu. Sema amina. Hajasema yuko chini ya nyayo, kwa hiyo ni kinyume kabisa. Mungu abariki kwa kunisikiliza. Naomba usimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.